Wanyonyi kaomba poa kwa Mungu, asina mchezo nini?
I need
Sio amekuwaje? Nishakuahidi kwamba nampiga, ataka anapigwa, anataka anapigwa. Umeamini wewe?
Nimeamini.
Ndio aliweka uthibitisho huo kwa Kenya kwamba anataka anapigwa, hataki anapigwa. Ngumi imetoka Ukraine kwenye mlipuko wa mabomu, inaitwa Sugunyo. Hii Sugunyo lazima ifanye kazi kokote kaka.
Awali Wakenya wengi walikuwa wanaamini kwamba unapigana kimdomo, lakini wamejionea.
Burabura lazima iwepo kuweka promo ya mchezo wa boxing na watu waje kwa bidii. Mabondia wengi hawana mdomo. Kuna bondia gani ni mmoja kama mimi leo hapa?
Hamna.
Hakuna bondia yote aweza kuipromo biashara ngumi. Sasa narudi tena Kenya na kwenda Tanzania mwezi wa 4, narudi tena Nairobi na kuja sasa kumzika mtu chapu. Raundi ya kwanza kaburi lake liko wapi? Mwekeni pale. Mandonga mtu kazi, nitakuja na ngumi nyinginewe, sio Sugunyo tena.
Unawaambiaje mashabiki wamejaa hadi pomoni?
Mashabiki wa Kenya nimewakubali kwa sapoti yao. Dakika ya mwisho wamemshangilia Mandonga kwa bidii na nimewapa saluti nyingi. Namshukuru balozi wa Kenya kunipokea Mandonga mtukazi. Namshukuru babangu Chief Kiumbe kwa kuonyesha sare ya kampuni wa Mandonga mtukazi na hoteli ya Ma kumpokea Mandonga mtukazi, na Rais wa Jamhuri ya Muungano ya Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Jamhuri ya Muungano imemwangalia Mandonga, ndio maana nilikabidhi kwenye ubalozi. Oya, mtu kazi ni mtu wa kazi, anayekuepesha mdomo. Iko kipindi ya promo, ikiingia ulingo iko fasi ya ngumi, ndio maana ile Sugunyo ikafanya kazi yake. Asanteni sana.
Asanteni, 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 asanteni. Thank you, thank you. Sasa wajamaa, kwa heshima kubwa sana naomba tutoke nje. Sitaki mtu hapa ndani tafadhali.
Nikaambia nipige Sugunyo papa, nikataka nichafue alielewa kabla pambano, lakini wa viongozi na waamuzi wakaniambia Mandonga tuliza munkari. Bado hapo sijaishia hapo, kwenye kupima aliona shughuli yake. Nilipanda kama Kenya ndio nyumbani, Kenya kama nimezaliwa. Mandonga mtu kazi, mtu ya kazi. Nilipanda kwa ambushi mbaya, nilipanda kwa spidi kali. Ulingo mzima na uwanja mzima nadhani wameona Mandonga sio mdomo tena, wameamini sasa. Nakuja Kenya kwa mara nyingine na nitakuja kumua mtu. Habari ya Kenya.
Mandonga
Asante sana kwa kumaliza ratiba hii na kuongea na BDI.
Mandonga, si tupo
La mwisho tu nauliza kimkakati ulikuwa umejipanga vipi ukajua hapa ndo nitarusha, hapa ndo nitamgonga? Kimkakati ulijipanga vipi?
Mi professional boxer mzee. Duniani bondia bora aliwahi kupigwa Karim Mandonga mtukazi. Ni bondia kapata umaarufu kwa sababu ya kupigwa. Nimepoteza mapambano matatu KO na nimewapiga pambano la tatu KO na pambano moja nimeongoza kwa point moja, nimepiga nimeokoa draw. Kwa hiyo mtu kazi sio ni mtu wa bla bla. Naweka maneno, ukinukuu maneno unakutana na cha moto, utajuta kuzaliwa.
Unaamini kuwa hiyo ngumi yako Sugunyo ndio imefanya kazi after umekuja umehype, umefanya kila kitu? Do you believe that hapo ndo mahali nguvu imetokea?
Au wasioamini wanaendelea kukaa na kuto kuamini. Leo nimejaza ukumbi huu kwa niaba ya ngumi ya Sugunyo. Watu walikuwa wanauliza hii Sugunyo ngumi aina gani? Alafu Mandonga mbona hana haraka? Ametulia, amekubali kupigwa. Hii Sugunyo imeishia njiani, lakini kawaambia kutulia. Mambo yanataka doze doze. Ile kitu ya pole pole. Dakika kadhaa ukaona gia inabadilika. Pima Wanyonyi, nikaambia wewe sio Wanyonyi, wewe ni Wanyonyo. Kuanzia leo wewe ni Wanyonyo. Kesho utakula naye ugali hapa Kenya na naweza kabadilisha ratiba ya tiketi. Kesho siondoke. Nikafurahi na Wakenya na kama taifa langu la Tanzania, taifa la Kenya ni nyumbani. Brother Chief Kiumbe yupo hapa.
Tumeona uliweza kupata nguvu kutoka kwa mwakilishi wa rais wenu wa Tanzania, balozi wa Tanzania nchini Kenya aliweza kuwa hapa. Unaweza sema kwamba hiyo ndio ilikupatia labda ile motisha kuweza kushinda zaidi?
Ni moja ya nguvu kubwa kiasi kikubwa, kwa sababu yeye kawakilisha taifa la Tanzania. Rais wa Jamhuri ya Muungano Mama Samia, kazi iendelee. Alimwamini rais, alimwamini waziri wa Kenya, alimwamini waziri wa Kenya akimpokea Karim Mandonga, na mama akasema mwanangu yuko mikono salama, atakuwa amelelewa vizuri, atapambana vizuri na mwisho ataongoza kwa uwezo wake. Jamani, asanteni sana.
Vile vile ulikuwa na ujumbe kwa rais wa Kenya.
Nimechoka sana. Oya, wala.
Ngoja ngoja.
Karim Mandonga mtukazi. Ni bondia kapata umaarufu kwa sababu ya kupigwa. Nimepoteza mapambano matatu KO na nimewapiga pambano la tatu KO na pambano moja nimeongoza kwa point moja, nimepiga nimeokoa draw. Kwa hiyo mtu kazi sio ni mtu wa bla bla. Naweka maneno, ukinukuu maneno unakutana na cha moto, utajuta kuzaliwa.
Unaamini kuwa hiyo ngumi yako Sugunyo ndio imefanya kazi after umekuja umehype, umefanya kila kitu? Do you believe that hapo ndo mahali nguvu imetokea?
Au wasioamini wanaendelea kukaa na kuto kuamini. Leo nimejaza ukumbi huu kwa niaba ya ngumi ya Sugunyo. Watu walikuwa wanauliza hii Sugunyo ngumi aina gani? Alafu Mandonga mbona hana haraka? Ametulia, amekubali kupigwa. Hii Sugunyo ameishia njiani, lakini kawaambia kutulia. Mambo yanataka doze doze. Ile kitu ya pole pole. Dakika kadhaa ukaona gia inabadilika. Pima Wanyonyi, nikamwambia wewe sio Wanyonyi, wewe ni Wanyonyo. Kuanzia leo wewe ni Wanyonyo. Kesho utakula naye ugali hapa Kenya na naweza kabadilisha ratiba ya tiketi. Kesho siondoke. Nikafurahi na Wakenya na kama taifa langu la Tanzania, taifa la Kenya ni nyumbani. Brother Chief Kiumbe yupo hapa.
Samahani kidogo basi.
Tumeona uliweza kupata nguvu kutoka kwa mwakilishi wa rais wenu wa Tanzania, balozi wa Tanzania nchini Kenya aliweza kuwa hapa. Unaweza sema kwamba hiyo ndio ilikupatia labda ile motisha kuweza kushinda zaidi?
Ni moja ya nguvu kubwa kiasi kikubwa kwa muungano. Mama Samia, kazi iendelee. Alimwamini rais, alimwamini waziri wa Kenya, alimwamini waziri wa Kenya akimpokea Karim Mandonga, na mama akasema mwanangu yuko mikono salama, atakuwa amelelewa vizuri, atapambana vizuri na mwisho ataongoza kwa uwezo wake. Jamani asanteni sana.
Vile vile ulikuwa na ujumbe kwa rais wa Kenya.
Mandonga mtukazi, nimechoka sana. Oya, one love.
Ngoja.
Kazi ngumu ile. Wanyonyi kaomba poa kwa Mungu, asina mchezo nini?
I need
Karim Mandonga umetandika.
I need back a boarding room. Nataka
Sio amekuwaje? Nishakuahidi kwamba nampiga, atake anapigwa, anataka anapigwa. Umeamini wewe?
Nimeamini.
Ndio aliweka uthibitisho huo kwa Kenya kwamba anataka anapigwa, hataki anapigwa. Ngumi imetoka Ukraine kwenye mlipuko wa mabomu, inaitwa Sugunyo. Hii Sugunyo lazima ifanye kazi kokote kaka.
Awali Wakenya wengi walikuwa wanaamini kwamba unapigana kimdomo, lakini wamejionea.
Burabura lazima iwepo kuweka promo ya mchezo boxing na watu waje kwa bidii. Mabondia wengi hawana mdomo. Kuna bondia gani mmoja kama mimi leo hapa?
Hamna.
Hakuna bondia yote aliweza kuipromo biashara ngumi. Sasa narudi tena Kenya na kwenda Tanzania mwezi wa 4, narudi tena Nairobi na kuja sasa kumzika mtu chapu. Raundi ya kwanza kaburi lake liko wapi? Mwekeni pale. Mandonga mtukazi, nitakuja na ngumi nyinginewe, sio Sugunyo tena.
Unawaambia mashabiki wamejaa hadi pomoni.
Acha pumzike.
Mashabiki wa Kenya nimewakubali kwa sapoti yao. Dakika ya mwisho wamemshangilia Mandonga kwa bidii na nimewapa saluti nyingi. Namshukuru balozi wa Kenya kunipokea Mandonga Mtukazi. Namshukuru babangu Chief Kiumbe kwa kuonyesha sare ya kampuni wa Mandonga Mtukazi na hoteli ya Ma kumpokea Mandonga Mtukazi, na Rais wa Jamhuri ya Muungano ya Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Jamhuri ya Muungano imemwangalia Mandonga, ndio maana nilikabidhi kwenye ubalozi. Oya, mtu kazi ni mtu wa kazi, anayekuepesha mdomo iko kipindi ya promo, ikiingia ulingo iko fasi ya ngumi, ndio maana ile Sugunyo ikafanya kazi yake. Asanteni sana.
Asanteni, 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 asanteni majamaa. Thank you, thank you. Sasa majamaa, kwa heshima kubwa sana naomba tutoke nje. Sitaki mtu hapa ndani tafadhali.